Ilikuwa mwaka mmoja na miezi 4 tangu kukamatwa kwa aliyekuwa mwanajeshi Peter Mugure kwa mauaji ama kwa kuwa mhusika mkuu wa mauaji ya Joyce Syombua na wanawe wawili Shanice Maua na Prince Michael. Kesi dhidi ya mshukiwa huyo katika mahakama ya Nyeri haijang'oa nanga. Hii inafuatia kuhamasishwa kwa mahakama ama kwa mahakimu kuhamishwa kwa mahakimu wawili katika kipindi cha miezi 16 iliyopita na pamoja na kujiondoa kwa mawakili watatu wa Mugure katika kesi hiyo, huku mshukiwa huyo sasa akitoa ombi la kujiwasilisha baada ya kufika mbele ya hakimu Florence Muchemi mapema leo.
Baada ya kufika mbele ya hakimu wa mahakama ya Nyeri Florence Muchemi kwa njia ya mtandao, aliyekuwa mwanajeshi Peter Mugure na ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya Joyce Syombua na wana wao wawili Shanice Maua na Prince Michael, sasa ameiomba mahakama kujiwakilisha mwenyewe katika kesi ya mauaji inayomkabili. Hii ni baada ya wakili wa Mugure Kariuki Runo kujiondoa katika kesi hiyo, hatua yenyewe ikifikisha idadi ya mawakili ambao wamejiondoa katika kesi hiyo kuwa watatu katika kipindi cha miezi 16 iliyopita, wa kwanza akiwa wakili Cliff Ombeta na wa pili Kimani Njuguna. Haya pamoja na kuondoka kwa hakimu Jerias Ngaa na mwenzake Abigail Mushila katika kesi ambayo sasa inasikizwa na hakimu Florence Muchemi yameonekana kufanya kesi hiyo kusonga kwa mwendo wa kobe. Kufikia sasa kesi dhidi ya Mugure haijang'oa nanga rasmi mwaka mmoja na miezi 4 baada yake kutiwa ndani. Pamoja na mshukiwa Collins Pamba, Mugure anatuhumiwa kumuua Syombua, binti yao Shanice Maua na mwanao wa kiume Prince Michael walipomtembelea mjini Nanyuki katika wikendi ya tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2019. Mugure alikamatwa wiki 3 baadaye mnamo Novemba tarehe 15 na kufikishwa mahakamani mwezi Disemba kabla ya mahakama kudinda kumwachilia kwa dhamana mnamo Februari mwaka jana. Ni mabadiliko haya ambayo yameiacha familia ya Syombua na kidonda kibichi rohoni cha kuwapoteza wanafamilia.
Chenye naweza kuwaomba tu kama serikali, mimi kama mwananchi wa kawaida, mimi ni mama mjane, huyo msichana ndiye alikuwa tegemeo langu. Waangalie tu haki itendeke kama vile za wale wengine hutendeka.
Hata hivyo, huenda kesi hiyo hatimaye ikaanza rasmi tarehe 11 mwezi ujao, ambapo mahakama ya Nyeri itakuwa ikitoa uamuzi wa endapo mshukiwa Mugure atajiwakilisha. David Muthoka, TV47.